Nusu karne iliyopita, wakati nchi ya Tanzania ilipokabiliwa na changamoto za ndani na nje, alijitokeza kiongozi mwenye ujasiri na maono makubwa, David Musuguri, mkuu wa majeshi ambaye alivikabili vikwazo vyote kwa uhodari na hekima katika medani za kivita. Katika wakati wa machafuko na mizozo, Musuguri aliweka mikakati ya kipekee akihamasisha vijana wa nchi yake kujitolea kwa ajili ya kulinda taifa lao. Musuguri anakumbukwa kwa kuliongoza jeshi la wananchi wa Tanzania, yani JWTZ, kukomboa mji wa Kagera nchini Tanzania, wakati kiongozi wa zamani wa Uganda Idi Amin alipolivamia eneo hilo Oktoba mwaka 1978, jambo ambalo lilimchukiza sana Rais wa Tanzania wakati huo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku akiamuru vikosi vya Tanzania kuchukua hatua, na hapo ndipo uhodari na makali ya Jenerali Musuguri yalipoonekana. Vita vya Kagera ambavyo vilitokea mwaka wa 1978 hadi mwaka 1979 ni miongoni mwa migogoro muhimu katika historia ya Jenerali Musuguri. Wakati huo Uganda ilikuwa na matatizo ya kisiasa na kiuchumi chini ya utawala wa Idi Amin ambaye alichukua madaraka mwaka wa 1971. Katika kipindi hicho, Idi Amin alitumia mbinu za ukandamizaji na dhulma dhidi ya wapinzani wake, na hali hiyo ilisababisha migogoro na wasiwasi katika ukanda wa mashariki mwa Afrika. Tanzania ilijibu kwa kushambulia na kuanzisha operesheni kubwa ya kijeshi ambayo ilihusisha vikosi vya anga na ardhi. Vita hii ilimalizika mnamo Aprili mwaka 1979 baada ya vikosi vya Tanzania kuingia Kampala na kumng'oa Idi Amin madarakani. Vita hii ilileta mabadiliko makubwa sana nchini Uganda. Jenerali Musuguri alizaliwa Januari 4 mwaka wa 1920 huko Butiama mkoani Mara na kutumikia nchi katika jeshi kuanzia mwaka wa 1942 hadi mwaka wa 1988, ambapo alihitimisha uongozi wake kama mkuu wa majeshi ya ulinzi kati ya mwaka wa 1980 na mwaka wa 1988. Alianza kazi yake ya kijeshi katika King's African Rifles KR na Tanganyika Rifles kabla ya kujiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Mapambano na vita alivyoshiriki ni pamoja na vita kuu ya pili ya dunia, Battle of Madagascar, vita vya Kagera na Battle of Simba Hills. Jenerali Musuguri aliyekuwa na umri wa miaka 104 alifariki dunia Oktoba 29 mwaka wa 2024 katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza nchini Tanzania alipokuwa akipatiwa matibabu. Naam, huyo ndiye David Musuguri na hii ni KM Online TV. Jina langu ni Barnaba Benson.